Bila shaka kuhakikisha mambo yako safi kabisa. Naam, katika sehemu yetu ya Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuweze kuangazia. Ushaifika mahali ambapo basi, na ningependa pia viongozi wetu waweze kusikiza hili. Unafika mahala ambapo labda una views zako, una maoni yako ambayo yanatofautiana na yule mwingine, au kwa njia moja au nyingine unafika mahala ambapo unahisi kwamba hujatendewa haki. Je, ni lipi, ni hatua ipi ya kuchukua? Haya yanafanyika si kwa viongozi tu, hata pale kwenye ndoa. Wewe mama, wewe baba, wafika mahala ambapo basi kuna jambo limefanyika ambalo hufurahii, halijatendeka vile ambavyo unahitaji, unatarajia. Kwa hiyo basi hujafurahishwa na kilichotendeka. What are you supposed to do? Kuna tabia moja mbaya ya watu ambao mkono ambao tutautumia vizuri kuinua juu tukimwabudu Bwana ndio mkono tutatumia kwa ajili ya kuwachapa wenzetu. Na to make matters worse, unapata jibaba hivi la chapa mama kofi, mama hivi anachukua kisilaha anatandika nacho mzee kwa sababu tu ametofautiana. Na to make even matters worse, unapata watu wazima, wanaume wawili wanatofautiana, wanatandikana. Habari za hivi punde ni kwamba kuna mmoja wa wanasiasa kwa jina ya Echesa ambaye basi yasemekana kwamba katika uchaguzi mdogo ambao waendelea alitofautiana na mmoja wa wale maafisa wa IEBC katika eneo bunge moja pale ambapo kuna uchaguzi, marudio ya uchaguzi pale, ambapo basi zile by elections I mean, ambapo basi alifika mahali to an extent ya kumzaba kofi. Kuna video ambapo basi ni ya hivi punde tu ambapo basi iko pale iko kwenye vyombo vya habari hapo, ambapo basi unapata kwamba amemchapa kofi. Na naanza kujiuliza, hata kama amefanya kitu ambacho si sawa, ukimchapa kofi, ukimzaba kofi, je, umepata haki? Ni swala ambalo najiuliza pale. Ukizaba mtu, ukikasirika na mtu pale kazini, colleague wako, alafu mtandike, je, umepata haki baada ya kumchapa? Je, ukimchapa mkeo, mme wako, je, umepata haki baada ya kumchapa? Wakati mwingine kuchukua sheria mikononi haikusaidii, haina faida. Kwa hivyo ni kisa cha hivi punde, nitakuwa nazidi kifuatilia pata mengi zaidi, lakini kile ambacho nasema hiyo ni tabia chwara. Kama ni kitu ambacho hakitakupatia suluhu, hakitakupatia jibu, then why? Mbona? Tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, koma mara moja, wachana, achana nayo, eh? Tabia chwara. Make sure umesubscribe hapa. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unatizama pale, mpendwa msikilizaji, mtazamaji, chini hapa kuna neno subscribe, hapa chini tu neno subscribe, click neno subscribe, then ukiambia sign in, sign ya Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, alafu baada ya pale nipe thumbs up, yani like yako, weka comment yako hapa, na vile vile pia nikujuze, copy the link hapa juu, then share hiyo link, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link, share, alafu weka comment yako pale, nipe thumbs up, like, nitakuwa vema zaidi. Na kama una hiyo tabia, wachana nayo, haitakusaidia, wachana nayo. Bye bye. Victor Mandala kwenye Vijimambo. Napenda sana.